Na Pro24 DJs kila siku nakwambia, ukisikia sauti yangu LIO Leo ni kukujuza na kukusanua. Inawezekana ukawa unajua, lakini mimi nataka nikujuze zaidi na kukufanya uchangamke na kuelewa yale ambayo haujaelewa. Utaratibu wangu mimi ni ule ule kila siku kwamba ukinisikia tu ndani ya Bang nakupa vitu vitatu muhimu, yani kama vitamin dozi tatu iliyokamilika. Ya kwanza mimi naanza kutoa gwara kwa wanangu kama wawili hivi, na ya pili nakupa fact yenyewe mpango mzima kitu kitu ili kukujuza, na ya tatu kabisa na kuachana dundo moja. Ili dundo unalosikia hapa niliwahi kuachaga na wanangu kama wiki tatu zilizopita kwenye Ramadhani, wakaenda na mimi. Sasa leo bwana, kwanza naanza na mwanangu mmoja wa Usafini, huyu anaitwa Swati, mtoto fulani wa Ilala pale Kariakoo. Mtoto fulani wa Ilala Kariakoo hivi. Na mpagwara mwanangu kutoka Usafini Wasafi, shabiki sana wa Diamond. Na wa pili ni Sabrina wa Kigogo Dampo. Bwana huyu naye nampagwala ni shabiki yangu, shabiki yetu, anaisikiza radio kila siku Bang na Pro24 DJs, station yetu ya Taifa TBC na vipindi vingine. So lazima tuwakumbuke cause bila wanaotusikiliza sisi hatuwezi kuwa kitu ama nini?
Yeah.
Yeah. Na mwanangu Mlagwe pale kutoka Wadau, na mimi tunasikilizana. Sasa unaambiwa hivi, Hitsam Kelly, HEKG pale na Geoffrey. Bwana, issue ya leo ni kuhusiana na vichekesho.
Mhm.
Ehe, kitu ya leo inaanzia kwenye vichekesho. Unaambiwa hivi, watafiti nchini Uingereza wanakwambia vichekesho vinaashiria mahusiano. Ndio maana wanawake wengi wanapenda wanaume wanaowachekesha.
Mm.
Tayari.
Yaani vichekesho vile adjust.
Wanapenda wanaume charming.
Ehe, charming wazungu wanavyosema.
Wenyewe wanaita Prince Charming.
Baby, you're so charming.
Yeah. My baby si nikikaa naye.
Yeah.
Sasa hiyo ni asili kwamba vichekesho,
Mm.
Ukiwa kauzi unakula kwa.
ukijifanya nondo nini, ngoma nagwa, kazi fulani ngumu hivi.
Jifanya baby I miss you vunga.
Ukijifanya KG Geita boy hutaki kujibu message on time. Unajua kuna vitu vinakuwa haviendi.
Mm. Yeah, of course.
Kwa hiyo unaambiwa tafiti zinasema vichekesho ni viashiria vya mahusiano, na wanawake wengi wanapenda wanaume wanaowachekesha, kwamba akikaa na mpenzi wake enjoy.
Tunafurahi. Yeah.
Lakini haimaanishi kwamba ukiwa ucheki au umchekeshi mtu au ukauzu hawezi kuwa na mpenzi au mke, hapana. Ila asilimia kubwa ya wadada wanampenda mtu charming, na yote ni asili ya vichekesho.
Mm, ni kweli.
Na ukimwona mtu yote wa vichekesho ni mahusiano, na mahusiano sio mapenzi peke yake, hapana, mahusiano hata ukaribu. Na ndio maana comedian wengi wana mashabiki wanapendwa, wakina Mkojani, Mpoki, Joti, Oka, si ndio? Yaani comedian wengi wanaongoza kwa kupenda kwamba kitu wanachofanya ni ishara ya mahusiano. Vichekesho vinatufanya tuwe karibu, tu enjoy na tuwapende zaidi. Lakini tukija kwenye mahusiano sasa ya mahaba ya maisha, unaambiwa wanawake wengi wanawapenda wanaume wanawachekesha. So mwanangu mtaani, sehemu yote ulipo, Ukonga, Kiwarani, si ndio, Temeke, Tandahimba huko Manyara, Musoma, Morogoro, sehemu yoyote ndani ya nchi yetu, kubwa zaidi kuwa charming kwa mtu wako wa karibu, kwa mshikaji wako, kwa rafiki yako, kwenye family, lakini kwa mpenzi wako inakuwa inanoga zaidi na inasimama kiutu uzima fulani hivi, unakuwa gentleman. Sio kila siku mnanuniana kama mnadaiana hela za mikopo bwana.
Mm, hatari.
Hiyo ndo kitu kitu yetu ya leo, lakini kama kawaida utaratibu wangu nikikupa kitu kitu mimi nakuacha na dundo. Baada ya kujua hivyo watu charming na vitu wanavyopenda dada zetu, mimi nakuacha na ngoma moja kwa ajili ya wale wote marafiki, family na watu wanaokubaliana. Hii ngoma inaitwa Forever, mzigo kutoka kwa P Square.
Okay.
Nakumbuka wakati tunacheza disco meno fulani Ukonga hivi, Shemshizi, ilikuwa ikipigwe Forever.
Shemshizi hiyo. Hatari.
Kuna mshikaji anaitwa Mubakiro Bounce hivi. Sijalipa kiingilio 5000, atakuja kunitoa mziki upo katikati Pro24 na kiwasha tiksi kwenye mashine hiyo, sitoki mzee mpaka Forever ishe ndo natolewa nje sasa.
I don't know. Bwana, hiyo ilikuwa ni kitu kitu na leo John Caro. Tukirudi tutawapa